Asifiwe.
Amina.
Amina. Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Nestor Joseph. Nimeokoka, nampenda Yesu.
Amina. Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku hii njema kabisa ya leo. Na unaweza ukatueleza, ukamweleza msikilizaji pamoja na mtazamaji, wewe ni kijana, unawezaje kumtumikia Mungu katika ujana ulionao?
Ndiyo.
Maana wako watu wengi sana wanashindwa kumtumikia Mungu, haswa vijana wakijiona wao ni wajanja. Wewe unawezaje kumtumikia Mungu?
Mimi niseme kwanza ni neema, ni neema kwa sababu jambo la kumtumikia Mungu ukiwa kijana, hiyo ni neema. Pia kingine ni namna ambavyo wewe mwenyewe umeona mipango yako kwamba una maono, kwamba Biblia yenyewe imesema kwamba mkumbuke muumba wako angali ukiwa kijana, angali ukiwa na nguvu, kabla ya siku mbaya hazijaja kwako.
Amin. Ilikuwaje wewe ukawa unamtumikia Mungu? Unaweza kutueleza sababu iliyokufanya uingie kumtumikia Mungu?
Mimi sababu ambazo zimenifanya niingie kumtumikia Mungu ni sababu zipo nyingi sana. Zipo nyingi sana ambazo siwezi kusema kwamba nizielezee zote, lakini naweza nikaelezea baadhi.
Tuelezee hata mmoja mbili.
Mimi sababu ambazo naweza nikasema kwamba ambazo zimenifanya mimi nimtumikie Mungu, cha kwanza kabisa, sababu ya kwanza ni kwa habari ya ufalme wa mbingu, kwa sababu sisi hapa duniani ni wapitaji. Kwa hiyo namna ukijihusisha na kumtumikia Mungu inakuashiria kwamba unajiweka tayari maisha yako ya milele, maisha ya baadaye. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo imenifanya mimi nimtumikie Mungu.
Ilikuwaje ukawa unamtumikia Mungu? Hapo ndipo napopataka. Yaani ulikuwa husali au ulizaliwa ukiwa unaabudu mahali ukakuwa hivyo au ilikuwaje?
Ndiyo, ndiyo.
Waweza
Mimi nilikuwa nasali kwa sababu mimi nimezaliwa kwenye dini zingine hizi, nilikuwa sijaingia kwenye kuokoka, nilikuwa nasali hizi dini zingine. Lakini kitu ambacho mimi pia kimenivutia, kimenishawishi mpaka nikaingia kwenye wokovu. Kwa yani nilikuwa nikiangalia namna huku wenzetu wanavyoenenda, jinsi Mungu anavyojitukuza. Kwa hiyo na mimi ile ndio iliyonifanya nifuate wokovu, kwa sababu tunaona vitu vinatokea hadharani, watu wanafunguliwa, watu yani Mungu anaonekania kwa hali ya juu. Kwa hiyo hiyo kitu ilinifanya nitoke kule nije huku, kwa sababu nikaona huku ndio kutakuwa na Mungu wa kweli.
Amina.
Ndio,
Ulitoka upande mwingine kuingia upande wa wokovu.
ndio.
Hapo ulitokaje? Pengine kuna mtu hajaelewa.
Kwenye kutoka, unajua kwenye habari za imani, tunajua tumezaliwa, tuna imani, wazazi wetu wana imani zile. Kwa hiyo kwenye kutoka pia kuna changamoto kidogo ambazo tumekumbana nazo, lakini tunamshukuru Mungu anatushindia. Lakini kuna changamoto ambazo lazima ziibuke, kwa sababu huko uliko ukitoka, kuna watu ambao walikuwa upo chini yao. Kwa hiyo namna unapotoka na kuamua kumtafuta Kristo wa kweli, lazima vita inuke, lakini Mungu ni mwaminifu, mambo yalienda vizuri.
Amina. Pengine kuna mtu na yeye ametoka kwenye dini nyingine na amehamia kwenye upande wa kumwamini Kristo Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Ndio.
Anakutana na changamoto. Yeye huyo unamwambiaje?
Huyo ambaye ameamua kutoka kwenye dini nyingine na kuingia kwenye Ukristo na kumwabudu Mungu wa kweli, huyo mimi cha kumshauri kama yani kuna vita ambayo inamsumbua, yani kuna vitu ambavyo vinaibuka. Cha kwanza anatakiwa alijue, unapoamua kutoka sehemu moja kuelekea sehemu tena, ikiwa sehemu ambayo ina mafanikio kwako, ni sehemu ambayo ina matokeo makubwa mazuri ya baadaye, lazima vita inuke, lazima. Kwa hiyo sasa, ili ushinde, inatakiwa umuombe Mungu. Cha kwanza muombe Mungu sana akusaidie kushinda hiyo vita ambayo itainuka kwa ajili ya kukuzuia. Kwa hiyo mimi cha kuwashauri tu wale wanaotazama, wale wanaonisikiliza, kama unapitia shida hiyo kwamba kuna vita imeinuka juu yako kwa sababu umeamua kuchukua maamuzi ya kumfuata Mungu wa kweli, Cha kukushauri mimi, usiangalie maneno, wewe ni kusonga mbele. Tazama mtazamo wako, angalia mawazo yako kwamba ni kutuma umfuate Mungu wa kweli. Kwa hiyo ng'ang'ana na msimamo wako huo huo, na Mungu atakusaidia kupitia huo msimamo.
Amina. Amina. Kwa sasa upo ndani ya kanisa la Malango ya Baraka Christian Center linaloongozwa na mtumishi wa Mungu Apostle Jackson Mwangekele, jitu la Mungu. Na kupitia yeye umejifunza jambo gani?
Mimi kwanza kupitia yeye jitu la Mungu nimejifunza mambo mengi sana, kwa sababu nikiangalia namna nilivyokuja hapa, namna alivyonipokea na namna ninavyozidi kuishi naye, najifunza mambo mengi na ananifundisha mambo mengi, na naona kwa viwango ambavyo Mungu anamtumia ni viwango vikubwa kabisa. Kwa hiyo mimi niseme tu ni vitu vingi sana ambavyo nimeona akitusaidia, akilisaidia kanisa, akiwasaidia watu, na Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa.
Amina. Ndani ya wokovu umesema ulikutana na changamoto wakati ulipomjia Kristo na bado haukukata tamaa, ukazidi kuendelea mbele.
Ndio, ndio, ndio,
Kuna mtu anakutana na magonjwa, yuko na changamoto za magonjwa na amekata tamaa.
ndio.
Mtu kama huyo unamweleza nini?
Mtu ambaye anapitia changamoto, anakutana na magonjwa mbalimbali. Mimi cha kumshauri asikate tamaa cha kwanza, kwa sababu kukata tamaa tunasema ni kosa kisheria kimungu. Ina maana asikate tamaa, halafu amtangulize Mungu, kwa sababu tunajua Mungu yeye ndiye anayeweza yote. Ukisoma Biblia pale nakwambia kwamba kwenye swala la imani, ukisoma pale unakwambia kwamba imani, ukiwa na imani hakuna jambo lolote lisilowezekana ukiwa na imani. Kwa hiyo wewe ambaye unasumbuliwa na shida, unayesumbuliwa na magonjwa, kitu ambacho kinatakiwa ukibebe sana, ukishikilie ni imani, umwamini Mungu wako. Ukimwamini Mungu wako hakuna jambo lolote lisilowezekana kwake. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua hatua za imani. Ukiangalia pia ameponya watu wengi sana. Kwa hiyo hiyo shida unayopitia, huo ugonjwa unaopitia ni mdogo sana kwake. Hakuna jambo lisilowezekana kwake. Kwa hiyo ni wewe tu kuchukua viwango vyako vya kumwamini, yote yanawezekana kwake.
Amina. Ndani ya kanisa la Malango ya Baraka linaloongozwa na jitu la Mungu, wewe umeona jambo gani ambalo Mungu amelitenda na au ametendea watu na unacho kitu cha kumweleza anayekusikia na kutazama?
Ndio. Kwanza kabisa hapa kanisa la Malango ya Baraka ambalo linaongozwa chini ya mtumishi wa Mungu, jitu la Mungu. Kuna vitu vingi sana ambavyo vimetendeka hapa ambavyo naweza nikakuelezea. Kuna vitu vingi sana lakini nitakuelezea baadhi ambavyo vimetendeka hapa, nimeona Mungu akiwahudumia. Nikikumbuka kipindi cha nyuma hapa kuna watu walikuja na shida mbalimbali, lakini waliweza kufunguliwa. Kuna watu waliletwa hapa wanaumwa magonjwa ya ajabu, wamepigwa na shetani huko, lakini walivyokuja hapa chini ya mtumishi jitu la Mungu, jinsi anavyotembea na Mungu aliweza kuwafungua. Kuna watu pia walikuja na changamoto mbalimbali za pia anashughulika mpaka mambo ya kiuchumi yote yanashughulikiwa. Kuna watu tunaona wameanza walikuja hapa wakiwa na hali ya kawaida kabisa, lakini kwa namna ambavyo jitu la Mungu anawaombea watu, anawafungua watu, wanabarikiwa, watu wanafunguliwa, watu wanapanda vyeo, watu tunaona wanaongezeka kiuchumi, watu tunaona wanafunguliwa, waliokuwa wamekuja na magonjwa yao wanafunguliwa. Kwa hiyo ni mambo mengi sana ambayo yamefanyika chini ya mtumishi jitu la Mungu.
Amina. Mungu akubariki sana sana na zidi kukuongezea neema ulionayo, izidi kuongezeka zaidi na zaidi.
Amina.
Ubarikiwe sana sana.
Amina, tubarikiwe sote.
Amen.